Stima. Stima iko na nguvu ya kushinda vitu vyote. Wengine wakasema hapana, kitu yenye inashtua sana ni uji moto. Hata ukichomwa na uji moto, wewe utashtuka ya kutosha. Je, kitu kigani kina nguvu kushinda vitu vingine vyote? Leo nataka kuambia kitu ambacho kina upendo, kina nguvu hata kushinda uji moto, hata kushinda stima, ni kitu ambacho kinaitwa upendo. Leo nataka kuongea na kuendelea na mahubiri yangu ya wiki jana kuhusu nguvu za upendo wa kweli. Kuko na jamaa mmoja alikuwa mwanafunzi. Yeye alipenda mwanasiasa mmoja Kenya, sitamtaja jina. Yeye alimpenda sana, na aliposikia kwamba amefungwa kwa sababu alituhumiwa kwa kuua mwingine, yeye akakasirika, akavunja TV ya college yake kwa sababu alipenda huyu mwanasiasa sana mpaka akavunja TV. Mwishowe huyu mwanasiasa aliposikia kuna mwanafunzi amevunja TV kwa sababu yake, akamwandika kama personal assistant. Na huyu mwanasiasa hakukuwa akiandikanga chochote, alikuwa amewekanga kwa kichwa, kwa sababu huyu alimpenda, kila kitu alikuwa ameshika kwa kichwa, na akimpigia simu anamuuliza shamba fulani inaitwaje, huyo jamaa anaanza tu LR 3456, yote ameweka kwa kichwa. Yaani alimpenda, na hata kukakuwa na rumors, haijathibitishwa ya kwamba alitoa kidney yake moja na akampatia huyu mwanasiasa. Haijathibitishwa, lakini alikuwa na upendo mkuu kwa huyu mwanasiasa. Tena niwaambie, upendo iko na nguvu. Huko na mama mmoja huko Korea alizaa mtoto, na yeye alipoangalia huyu mtoto akaona huyu mtoto alikuwa nusu mweusi, nusu Muamerikana, nusu Mkorea, na akaona huyu mtoto wake akipatikana ataweza kuuawa ama apitie hukumu. Yeye alipenda mtoto wake na akaamua kupeana yeye kwa orphanage ili apeleke huko Amerika. Yeye alipeana huyu mtoto wake si kwa sababu gani? Kwa sababu alimpenda sana mpaka akajinyima na akapeana huyu mtoto akaenda Amerika. Miaka 40 hakuona huyu mtoto. Huyu mama hakuolewa kwa sababu alikuwa na upendo na alijua siku moja mtoto wake atarudi. Na kweli mtoto wake alipendwa na ile familia, alichukuliwa, lakini akasema lazima nitafute mama yangu. Na aliporudi nyumbani na alipogundua, akagundua kumbe mama yake hakumpeana kwa sababu alimchukia, ni kwa sababu alimpenda. Kwa uwanja ya ndege wanasema walishikana kwa muda, ikionyesha nguvu ya upendo. Wapendwa, somo letu la kwanza limetolewa katika kitabu ambacho inaitwa Wimbo Ulio Bora 5:2 mpaka 16. Nataka niwaambie wapendwa, wimbo ulio bora uliandikwa na Suleimani akiwa kijana mdogo. Wanasema wakati alipopokea upendo wa kweli, kabla hajachanganyikiwa na kuoa wa mama 700, yaani alihisi upendo wa kweli, na yeye akaandika hii kitabu kwa mpendwa wake. Pia inatudhihirishia vile Kristo alitupenda kweli, ingawa sisi tulikuwa watenda dhambi, yeye alitupenda akafa msalabani. Na hata tukiketi mbele ya kanisa kuna msalaba ambaye inadhihirisha upendo wa Kristo. Mtu alikufa ili mimi nikuwe hai. Somo letu la leo inaonyesha Suleimani anasafiri usiku. Kulikuwa na umande mingi, hata mwili.
Ulijaa umande, lakini alikuwa anaenda kutafuta mpendwa wake. Alipofika mlangoni akabisha, na alipobisha mpendwa wake akatoa sababu, akasema nishapumzika, akasema ya kwamba miguu yangu ni misafi, sitaki kukanyaga chini tena. Na huyu mpendwa akajiendea, lakini mpendwa huyo hakulala, yeye akaenda kutafuta mpendwa wake, na alipotafuta mpendwa wake akakutana na walinzi, na alipokutana na walinzi akakutana na walinzi ambao walikuwa wanachunga mji wa Yerusalemu, na walinzi wakampiga, lakini yeye hakukufa moyo, bado alitaka kukutana na mpendwa wake, na mwishowe wakapatana. Hii inatukumbusha mambo machache kuhusu nguvu ya upendo wa kweli. Kitu cha kwanza, upendo wa kweli utafuta. Upendo wa kweli, upendo wa kweli utafuta. Biblia inasema ya kwamba Yesu alitupenda kweli na yeye akatutafuta. Tulikuwa tumepotea katika dhambi, lakini alitutafuta. Nataka niwaambie, upendo wa kweli utafuta. Vile Yesu anatutafuta, anatutafuta kupitia kwa neno lake, anatutafuta kwa sababu yeye anatupenda kweli. Na mimi nataka niwaambie, usiku kucha, licha ya kwamba alikuwa amemwagiwa umande na ubaridi, alitafuta mpendwa wake. Hata sisi Yesu alitutafuta, na vile alitutafuta mpaka akafa msalabani. Nataka niwaambie, ni vizuri ujue upendo wa kweli hutafuta. Nataka niseme ya kwamba kama binadamu yote ana upendo, yeye hutafuta wale wa jamii yake na kuwaleta pamoja na kuwaongelesha vile Yesu alitutafuta sisi. Mimi nilikuwa nimepotea katika dhambi, lakini alinitafuta na mpaka leo anatutafuta. Na Biblia inasema ya kwamba yeye anakutafuta kama vile Mungu alimtafuta Adamu baada ya kutenda dhambi na kutoroka, na akamuuliza, Adamu, uko wapi? Hata mpaka leo anakuita, uko wapi? Je, uko wapi katika maisha yako? Wewe uko wapi? Nataka niseme ya kwamba mwana wa Adamu katika kitabu cha Luka 19:10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi nilikuwa nimepotea, na mimi nahisi upendo mkuu kwa sababu alinitafuta. Hata leo anakutafuta. Kwa wiki nzima, wakati mwingine tunapotea katika mawazo yetu, tunapotea katika fikra yetu, lakini yeye anatupenda kweli, anatutafuta. Na kama kuna mtu umekosana naye kwa jamii, ama hata mtoto wako, ama jamii yako, leo ninasema vile Kristo alikutafuta, hata wewe mtafute leo. Tafuta yeye kwa kumuongelesha, na tafuta yeye kwa kumsikiza. Tafuta. Yesu alitutafuta, tulikuwa tumepotea. Jambo la pili, upendo wa kweli huita. Alipofika mlangoni alibisha, akasema nifungulie mpenzi wangu. Hata leo Yesu anasimama mlangoni mwa moyo wetu, anabisha, anasema ukinifungulia nitaingia na kukaa pamoja nawe. Mpaka siku ya leo.
Na wakati mwingine anatuita kupitia kwa neno lake, hata kupitia kwa mahubiri, kupitia kwa mazungumzo ambayo tumesikia leo, hata sauti yako bado anakuita. Na saa zingine hatuiti mara moja peke yake, hata mara ya pili anatuita. Saa zingine hatusikii, kelele imejaa dunia hii, kelele ya betting, kelele ya siasa zaidi, two term, one term, kelele hiyo imejaa, na hata kuna kelele ya uchumi, kuna kelele mingi, lakini bado Kristo anaita St. Mark's Njoo. Yeye anatuita, anatuambia twende tuhubirie watu. Anatuita, anatuambia na tujenge shule yetu ya Wilton. Anatuita pia tujenge kwa mradi wa kanisa. Je, utasikia sauti ya Bwana ama kelele ambazo ziko nyingi? Na nakwambia ziko nyingi kabisa. Hata kuna wengine wamesikia kelele ya beti. Iko mwanafunzi mmoja alipoenda university alipatiwa 30,000 na wazazi wake ambao hawakuwa na uwezo. Sauti ya mzazi ilikuwa tafadhali enda soma, na yeye akasikia sauti ya beti, akachukua 30,000 akifikiri atapata 300,000. Akapoteza kila kitu, na mwishowe akachukua kamba akaweka kwa shingo na akaangamia. Nataka kusema hata wamama kelele ni nyingi, hata wazee kelele ni nyingi. Sikia sauti ya Bwana. Jambo la tatu, upendo wa kweli huitikia mwito, hudai mwitikio. Yeye alizidi kubisha akidai tuitikie. Hata Mungu anapotuita anazidi kubisha kila siku, anaongea na sisi. Ukiwa peke yako, ukiwa kanisani, bado anadai uitikie. Anataka useme ndio, niko hapa. Na bado ataendelea, kama bado uko unaishi, ataendelea kubisha na atazidi kubisha na atabisha. Je, utaitikia mwito leo? Ninaomba Mungu atusaidie tuitikie upendo huu mkuu. Hata wakati mwingine kuna wengi wamedai tuwasamehe. Kuna wengine si wagonjwa malaria, lakini ni ugonjwa wa kubeba watu. Bado wamedai msamaha na hujaruhusu mtu asamehewe. Bado upendo wa Kristo unadai tuitikie. Na leo ni vizuri tukubali kuitikia. Na tukiitikia tunasema mimi niko hapa. Nataka niwaambie saa zingine hii kazi ambayo tumeitwa kuhubiri, saa zingine Jumapili ingine unaitwa kuhubiri. Kuna wakati niliitwa kuhubiri, nilikuwa kwa parish, nikahubiri ibada ya kwanza, katikati nikapatwa malaria ya kutosha. Yaani nilikuwa hata siwezi, mwili imepanda temperature, nimevaa nguo. Nikasema niwache ama niitikie wito. Mungu anakupa neema ukiitikia. Nakwambia nilitoka nje kwenda kutapika, lakini nikarudi kumaliza kuhubiri na baadaye nikaendelea, kwa sababu tunaitwa kuitikia, na ukiitikia Mungu atakupa neema. Hata sisi kutokea tarehe 1, ingawa niliitwa tarehe 29, lakini haikukuwa mwisho wa kuitwa na Mungu. Hata tarehe 1 mwezi wa 9 nimeitwa, na nikasema ya kwamba ingawa kuko na school fees, ingawa kuko na hizi changamoto, lakini nikiitikia mwito wa Mungu, hata yeye atakutana na mahitaji yangu. Ninaomba usiwe mgumu kuitikia wito. Itikia wito kila siku, na ukiitikia wito kwa upendo, kutoa kwa kanisa hatutoi kwa kifua, tunatoa kwa moyo. Na ukitoa kwa moyo, Mungu atakubariki. Kitambo wa mama walikuwa wanawekanga pesa hapa, sitaki kusema ni wapi, walikuwa wanaweka hapa. Kwa nini walikuwa wanaweka pesa kwa left side? Ni kwa sababu iko karibu na roho. Yaani roho ikipiga inapiga na pesa yake.
Huko na hoteli nyingine nilienda kula inaitwa Sinyalu Makulukulu huko chini. Yaani nilipatiwa nyama fry. Ilikuwa 50 bob siku hiyo. Nilipoendelea kukula bwana, nikaona Solopchon ni mende. Lakini kwa sababu nilipenda pesa yangu, nikaangalia kama kuna mtu ananiona, hakuna, nikatoa mende, nikatupa chini na nikaendelea kukula ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Na siku hiyo nikajua kumbe mende sio sumu, wanaogopanga tu, hata wangepika kumbe si hatari. Lakini nataka niwaambie kwamba ukikipenda unaenda hoteli nyingine inaitwa Katakala, wengine wanaenda Indians kwa sababu unapenda. Hata Mungu mwenye tunampenda tunastahili kukubali wito wake. Jambo la nne, upendo wa kweli hufuatilia. Vile alisikia mpendo wake amekuja. Unajua, kwanza inataka sisi tujibu, ingawa wakati mwingine tuna sababu. Huyu mpendo alisema ya kwamba mimi nimeshaoga, sitaki kutoka hapa, we bisha, mimi sitatoka. Kitu cha pili akasema ni usiku, siwezi, lakini alikuwa mpendwa wake. Mpendwa alipogonga halazimishi, akatoka akaenda. Wakati mwingine ukiwa na visababu, mpendwa anaenda ambaye ni Yesu Kristo. Na wakati mwingine ukikuwa na sababu, wakati mwingine mpendwa anaondoka na kwenda. Yeye alipogundua makosa yake akabadilika na akakimbia kutafuta mpendwa wake. Nataka kusema ya kwamba mimi kuna wakati nimekaa nyumbani bila kuhudumu mwaka moja. Nilipopata nafasi hii, mimi ninatafuta kila siku kuhudumu. Hata nikihubiri mara 6 kwa siku moja hapa St. Mark's Toro, iko shida yoyote? Sitakuwa mgonjwa, nitaendelea kuhudumu kwa sababu mpendwa utafuta. Ninaomba tutafute upendo. Hata kesho wakisema wamama mkuje hapa Mothering, no, Talent Week tuanze, ninatarajia nitaona wamama kesho, kwa sababu mpendwa utafuta. Hata sisi tunatafuta upendo kutoka kwa Yesu Kristo kila siku, kwa kuomba na kwa kutafuta uso wake. Jambo la mwisho, upendo wa kweli una thamani. Upendo wa kweli is precious. You give the best. Upendo wa kweli, alisema mpendo wangu ni mzuri. Na mimi nataka nikuambie mpendwa ambaye tumekusanyika hapa, upendo inaonyesha kwa kutoa vitu vya thamani. Give your best. Biblia inaandika, do not give precious things to dogs. Usipeane vitu vya thamani kwa mbwa ama nguruwe, itakanyaga chini. Your best, give it to God. Ninaangalia watu wengine wanapeana their best to politics. Yaani ametoa wakati wake na baadaye, baada ya mtu kuchaguliwa anakusahau. Wengine wanapeana their best to culture. Kuko na jamaa mmoja anasema yeye alijitolea ng'ombe kwa kimila yao, mambo ikafanyika, lakini baada ya sherehe ya kimila akapata mtu mmoja amegeuza sahani na akaweka chenga yake kwa sahani. Unajua chenga? Alikuwa amefanya maneno yasiyofaa kwa sahani. Yeye kutokea siku hiyo akasema, my best ya thamani mimi nitaleta kwa nyumba ya Bwana. Wakati mwingine people give their best in many places, but ya thamani lete nyumbani mwa Bwana. Mungu wa amani awabariki. Ninaomba upokee nguvu ya upendo. Hii upendo huita, hutafuta na utoa ya thamani. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu na bariki Baba Mwenyezi sisi ambao tumekusanyika hapa, utusaidie tupokee upendo huu wenye nguvu. Utubariki na utuongoze na uwe pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa amani awabariki.